Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje mdau wangu wa Hot Chamber? Hope you good, I'm also fine. Nikukaribisha tena kwenye channel yako hii ya Hot Chamber inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, na nikushukuru pia kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu. Mimi ni Mary Joseph na leo nimekuja na hot story ambayo ni ya kusikitisha kidogo. Nayo inamhusu mfanyabiashara maarufu huko nchini Uganda, lakini pia ni ex wa msanii maarufu wa Bongo Flava Naseeb Abdul. Hapa namzungumzia Zarinah Hassan. Na wengi wanamfahamu kwa jina la Zari the Boss Lady au B2 Kinao. Na najua wote tunafahamu kwamba Zari aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa kama unahitaji kufahamu Zari amekuja na lipi leo na amesikitisha watu kwa lipi leo na kuwatoa machozi kwa lipi, basi kaa nami mwanzo mwisho ili uweze kufahamu vizuri au undani wa habari hii hapa. Na ikiwa tunaelekea kumaliza mwaka huu, yani kuna matukio mengi mbalimbali yametokea mabaya na mazuri, kama vifo tayari tumeshawapoteza ndugu zetu wengi. Mfano mimi hapa ndani ya mwezi wa 12 nimepoteza watu wanne ambao walikuwa ni wa muhimu kwangu sana katika maisha yangu. Alianza kufariki babu, akaja kufariki rafiki yangu kipenzi, sawa, akafuatia bibi, akamaliza na mama mkubwa. So ni pigo ambalo ni kubwa ambalo nililipata sana na ni ngumu sana kusahau. And I know wapo wengi waliopoteza ndugu zao pia kwa miezi hii hapa ya mwishoni ndani ya mwaka 2018, bila kumsahau Mzee Majuto pia tulimpoteza, pamoja na Patrick wa Mona Love na wengine wengi pia naamini wameshapotea. Lakini pia kuna magonjwa na mipango pia kugoma. Utakuta ulipanga mipango yako vizuri tu kwamba kabla ya kumaliza mwaka nataka nifanye hiki hiki na hiki, lakini mpaka sasa wapo ambao hawajakamilisha hata kimoja, wengine wamekamilisha vichache. So hayo yote ni mambo ambayo huwa yanatokea ndani ya mwaka, na pale mwaka unapokaribia kuisha kama hivi, au kurudisha memory yako nyuma na kufikiria zaidi yaliyotokea, ulioyapitia, unabaki kuumia na kusikitika. Na hivi ndivyo ilivyotokea kwa Zari the Boss Lady. Nisikilize kwa makini sana, hapa ndipo ilipo story sasa. Na kuna posti moja ambayo Zari amepost jana kwenye Instagram page yake, akielezea kwa masikitiko mno yale matukio makubwa yaliyotokea kwenye maisha yake ndani ya mwaka 2017, yani mwaka uliopita, lakini pia ndani ya mwaka huu unaokaribia kuisha 2018. Ikiwemo kifo cha aliyekuwa mume wake na mzazi mwenzie Ivan Don, pamoja na mamake mzazi pia alimpoteza, lakini pamoja na ua jeusi, yani kutengana na mpenzi wake msanii maarufu wa Bongo Flava Naseeb Abdul ndani ya mwaka 2018. Na kuna picha ameiposti na kuandika maneno yafuatayo, sawa? Akaandika 2017, I mean 2017, I was shattered in a way I could never explain. Two major deaths of my beloved ones, evidently, and other thing. Then 2018, I was all about picking up my broken piece and rebuilding. And 2019, I am simply ready for new beginning in life. We had and make mistakes. We forgive, we move on. But most of all, through it all, we learn. Thank you to 2018. I still have my breath. Hashtag grateful, blessing, thankful. Then akamalizia na share with me your life story kwa mwaka huo wa 2018. Akamalizia hivyo, yani akiwa na maana ya kwamba kwa lugha yetu, yani mwaka 2017 nilipatwa na majanga makubwa sana. Nilipatwa na vifo viwili vikubwa vya wapendwa wangu na mambo mengine mengi mabaya. 2018 ilikuwa ni mwaka wa mimi kuinua nguvu zangu zote na kuanza upya. Ndani ya mwaka 2019 nipo tayari kuanza upya katika maisha. Na katika maisha tunakuwa tunafanya makosa, pia tunasamehe, lakini vile vile tunasonga mbele. Lakini yote katika yote tunajifunza kupitia mapito yetu. Asante 2018, bado nina pumzi yangu. Hayo ndo maneno ya Zari aliyoyaandika, na akaahidi kuwa 2019 ataanza upya.
Hope wote tunakumbuka kwamba mnamo Mei 26 mwaka 2017 Zari the Boss Lady aliondokewa na aliyekuwa mume wake na kuishi naye kwa mahusiano kwa muda mrefu sana, na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Uganda. Alikuwa akifahamika kwa jina la Ivan Don, lakini jina lake kamili ni Tycoon Ivan Semwanga. Na enzi za uhai wake alifanikiwa kuzaa na Zari watoto watatu ambao wote ni wa kiume, na sababu ya kifo chake ilisemekana kuwa ilikuwa ni shambulio la moyo, ambapo chanzo cha ugonjwa huo ilisemekana ni pale ambapo alipotokea South Africa kwenda kuangalia mali zake za mashamba yake makubwa huko Kampala na kukuta kuna watu wamebadilisha miliki yake, yani bila yeye kujua. Kwamba hivi ndio elelezwa kwamba hii ndio issue ambayo ilisababisha shambulio la moyo na kupata mawazo sana, hatimaye kupata mshtuko wa moyo na maumivu makali ya kichwa yaliyoathiri utendaji wake wa kazi hadi siku ya kupoteza maisha yake, yani hadi siku kifo chake kilipofikia. Lakini bana, kama unavyojua Watanzania baada ya kusikia habari za kifo cha Ivan, basi wakaanza kubwaga maneno na kusema kwamba chanzo cha kifo chake ni kuhusu mapenzi, kwamba sababu kuu ni Zari, kwamba yani alivyoachana na Zari, I mean tangu Ivan aachane na Zari, Ivan hakuikubali hali yake, alikuwa na mawazo sana kila siku na kwamba warudiane, na pale aliposikia Zari amezaa na Diamond Platnumz ndipo kabisa akapata ugonjwa. Jamani, kuna watu wana maneno alafu ambayo hamna uhakika nayo. But anyway, hilo ni pigo moja ambalo Zari alipigwa nalo mwaka 2017 na ni ngumu sana kwake kusahau, na ndio maana akashare na mimi, akashare na sisi katika Instagram page yake. Lakini pia ndani ya mwaka huo huo 2017 mnamo Julai 20, yaani mwezi wa 7, kumbuka tarehe 26 mwezi wa 5 alimpoteza aliyewahi kuwa mume wake na baba watoto wake. Alafu mwezi wa 7 tarehe 20 mwaka huo huo Zari akampoteza mama yake mzazi. Just imagine ni pigo la aina gani hilo. Na mwaka huu pia mnamo mwezi wa pili tarehe 14 ilikuwa ni siku ya Valentine Day, Zari akaanza kuposti wajiusi Instagram page yake na kuanza kuandika maneno fulani yaliyoashiria ni alikuwa na maana ya kwamba ni ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Yaani aliachana naye rasmi. Sababu kuu ikieleza ni kutokana na skendo chafu za Diamond kila mara kuhusu kuwa na mahusiano nje. So Zari akaona isiwe shida, ngoja nikuache ili nikupe huru zaidi. So ikawa hivyo, yani mpaka sasa imebaki story tu. Na alizaa na Diamond watoto wawili. So mpaka sasa Zari ana watoto watano, watatu wa marehemu Ivan na wawili ni wa ex wake Diamond Platnumz. Ila kuachwa nalo ni pigo juu. Hata wewe mwenzangu na mimi kama uliachika au uliacha au uliachwa ndani ya mwaka 2018, basi tayari hapo ushatengeneza historia yako kutokana na maelezo ya Zari the Boss Lady kwamba 2018 alipitia hayo mavitu ya kutengana na Diamond Platnumz. Ila jamani, siku zimebaki chache sana ili tumalize mwaka. So kikubwa ni kuzidi kupendana na kuombeana ili wote tuvuke salama, itapendeza sana. So hayo ni mapito ya Zari. Hope wengi tumepitia mengi. So utachia comment yako kuhusiana na hii story, lakini pia nakupa uhuru wa wewe kushare na mimi hapo kwenye comment yale uliyoyapitia ndani ya mwaka huu hapa wa 2018. Vile vile utaachia hapo like yako. Mimi ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali, na nikutakie pia wakati mwema. Usisahau pia kusubscribe channel yetu.